Mashabiki wameshusha povu zito ama wametoa povu na kuwasema zaidi Rayvanny pamoja na Kajala kwa tabia ambayo wameionyesha ama kwa kitendo ambacho wamekifanya kupitia Instagram page zao. Of course unafahamu kwamba unapomuona Kajala basi ni mkwe wake Rayvanny, na katika maisha ya ukwe ni lazima respect iwepo, na ndio maana hata Kajala anapovaa vibaya hasa kwenye ile birthday yake Paula, alafu Rayvanny aliweza kuhudhuria pale, watu wakamwambia jamani, haya mambo mengine natakiwa muyaache pembeni kabisa, kwa sababu sasa hivi tayari ni mkwe, lakini pia tayari una familia nyingine, na maana kama ni mkwe kama Paula anafahamika huku kwa wazazi wa Rayvanny, basi tayari hizo familia zimeshaunganika, baadaye utakuwa bibi au utaitwa bibi. Sasa mbona kama bado unaendeleza mambo ya ujana ilhali tayari una binti mkubwa kabisa ambaye ameingia kwenye mahusiano ambayo ni serious? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Unafikiri Rayvanny atakuja kukurespect? Hili tena limejirudia mara tu baada ya Kajala kuimba ule wimbo wa Rayvanny wa Rara ambao ndio anatamba nao sasa hivi. Rara ni kibao kipya chake Rayvanny, na sasa hivi kuna challenge, watu wanajirekodi kama kawaida ya wasanii nowadays, wakiachilia tu wimbo mpya basi kunakuwa na kale ka challenge, then wanakuwa wanaposti kupitia page zao. Miongoni mwa watu ambao wamejirekodi huo wimbo ni Kajala, yani amejirekodi huo wimbo wake Rayvanny. Ni kwa njia ya kumsupport, of course tunafahamu ni njia ya kumsupport mkwe wake, lakini shida ilipotokea ni maneno ya ule wimbo, namna yanavyo sound ama namna anavyojieleza, alafu ukizingatia huyu anayeimba hapo ni mama mkwe, unaimbaje sasa maneno ama unasemaje sasa katika zungusha mbele ya mkwe wako? Bana, yani unayazungumzaje hayo maneno mbele ya mkwe wewe jamani, na mbele ya binti yako? Unamwambia nani sasa katika ama azungushe? Sasa kuna watu wanasema yani unajishushia heshima mwenyewe ama unajishushia hadhi, huku wengine wakisema hapa sasa ndo tunazidi kuamini kwamba huenda hakuna chochote ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Inawezekanaje Rayvanny kumposti mama mkwe akiwa anaimba wimbo kama huu? Yani maneno kama hayo, alafu na anacheka kabisa. Rayvanny naye ana feel proud kabisa kumposti mama mkwe akiimba zungusha sijui katika na mambo mengine kama hayo. Ni wimbo ambao unahusiana na malavidavi fulani hivyo, mwenyewe unaelewa nyimbo zao hawa vijana. Yes, ndo kitu ambacho kimeimbwa huko. Sasa kupitia Instagram siku ya jana kwenye Insta story Kajala aliposti hiyo video akiwa na wimbo huo wimbo. Baadaye nikamuona Rayvanny ameriposti, then akamtagi tu Kajala, then akaweka kimoji cha kopa. Lakini huku ambapo Kajala aliposti yeye tu aliandika Rayvanny hivyo akamaliza. Yaani hata zile mbwembwe za kipindi kile kwamba Kajala akimposti Rayvanny anamwandika my son hazipo tena sasa hivi. Na hata Rayvanny alikuwa akimposti mama mkwe wake huyo Kajala huwa anaandika mother, my mom. Yani kuna ile respect kwamba naye alikuwa anamuita mama katika posti yoyote ile ambayo atamposti Kajala. Lakini hii kidogo imeshtusha watu kwa sababu yeye alichokifanya Rayvanny ameposti tu hiyo video ya Kajala akiwa na wimbo huo wimbo, then akaandika big tune, akaweka vimoji pale, akaweka hashtag ya Rara, akaweka hashtag ya Rara vibe, akaweka vimoji vya makopa, akaandika Kajala Frida. Ukiachana na maneno ya wimbo kwamba hayakustahili mama mkwe kuyaimba, lakini kingine ni hapa kwamba yani wanamwambia Rayvanny ungetakiwa uonyeshe heshima, huyo ni mama mkwe. Kwa nini usingeandika mama kama ambavyo ulikuwa unaandika zamani na kuandika na kuweka tu hayo makopa na kumtagi tu hapo Kajala? Ile heshima ya zamani iko wapi? Ngoja nikupitishe kwenye comment sasa ili uweze kujua watu ni namna gani ambavyo wamefunguka na kuonyesha dhahiri kwamba hawajapendezwa na kitendo kama hiki, kwamba nyinyi ni watu ambao mnatakiwa kuheshimiana. Vile vile Kajala unatakiwa uache sasa mambo ya ujana ujana, ujue kabisa kwamba una mkwe, hiyo ni level nyingine, huo ni utu uzima. Huyo alikuja hapa akacomment akasema tunakula kuku na mayai yake karne hii, ukienda kuona mama mkwe anakuwa mkeo. Huyu hapa akacomment akasema mbona hujaandika mama yake chui jamani, au mwanafunzi kashapigwa tukio? Anasema vuta ndumu huko naona atajiua jamani. Mwingine akaja akasema kwamba tutaona mengi, au ndo anataka ule kuku na mayai tayari. Mwingine akaja akacomment hapa akasema sio Kajala, sema mkwe.
Ehe, huyu mwingine akacomment akasema mama mkwe, huyu anasema mama mzaa chema. Kwa hiyo watu wamemkosoa hapa, anamwambia usiandike Kajala wewe, sema mama mkwe. Huyu alicomment hapa akasema mbona umemposti mama yako na caption ya kawaida hivyo? Of course ni vitu ambavyo watu wengi hawajavizoea kwa Rayvanny. Rayvanny hakuwa hivi, na ndio maana nazidi kuweka wasiwasi kwa watu kuona kwamba huenda kuna jambo. Ehe, huenda tayari matukio yashapigwa. Mbona sasa Rayvanny ana act hivi wakati hatujamzoea kuwa hivi? Yaani unamposti mama na caption hiyo ya kawaida kabisa unalitagi jina lake. Ah, bana bana bana. Huyu alikuja akasema sema mama mkwe shenzi. Huyu anasema mama mkwe wa Next Level Music. Ehe. Mwingine akaja hapa akacomment mkwe. Wengi sana akasema mama yake chui. Mwingine akasema mama kama mama. Ehe. Huyu anasema jamani hadi raha. Huyu anasema ungejua vile nampenda ungemposti tu Paula. Huyu anasema kwamba respect imekuwa ndogo sana. Unamtagi mamkwe si kama kumuita kwa jina lake. Huyu anasema kwamba mkwe wa mjini jamani anaposti nyimbo ya matusi kwa mkwe. Mimi ndio maana mtoto amechachuka. Ndio maana mtoto amechachuka, mama sio mkali, mama ajiheshimu. Kwa unaona namna ambavyo amecomment, anasema yani hawa ndio wakwe wa mjini. Ehe. Yani inafikia hatua mpaka Rayvanny mwenyewe anaposti nyimbo ya yani mama mkwe anajirekodi anaimba hiyo nyimbo ya matusi alafu anaiposti kabisa, alafu Rayvanny naye amekuja amemposti mama mkwe kuimba huo wimbo ambao maneno yake hayafai kabisa kwa yeye kuyaimba kama mama mkwe. Bana, hata kama ndo una support lakini sio kihivyo. Ungeandika tu basi, ungeweza kuposti huo wimbo alafu ukaandika, lakini kitendo cha yeye kuyaimba yale maneno alafu akaonekana ni mtu mwenye vibe na kucheka kabisa ni jambo ambalo watu hawajalitafsiri vizuri. Anakuambia ndio maana mtoto amechachuka kwa sababu mama sio mkali, mama naye anafanya mambo yale yale. Sasa mtoto aige kipi kizuri? Huyo anasema si useme tu mama mkwe. Mwingine akasema mama mkwe wako chui. Mama anasema sijaelewa kabisa mama mkwe. Huyu akacomment akasema eti mama mkwe unamuita Kajala. Huyu anasema kama kisheti hata ajiimbishe pau kuachwa kuko kule kule. Huyu anasema hapa hakuna mkwe, usikute mnafanya kama Harmonize. Huyu anasema kama mama ndo anaposti huo wimbo, mnataka Rayvanny amuheshimu kwa lipi? Mtoto malaya, mama kahaba. Mwingine akasema uwe na heshima bana, kwa nini umuite Kajala? Utaachwa ujue. Oh, shauri yako. Wewe anasema juzi tu akiitwa mkwe, leo Kajala. Uwe dunia yaenda kasi sana. Mwingine hapa alikuja akasema mama anasema katika zungusha mbele ya mkewe na mkwe anachekelea. Kweli familia ya wazinifu. Wanasema mwingine alicomment hapa akasema sio mkwe, heshima imeshuka. Huyu anasema sema huyu dada Kajala kazingua, inabidi heshima iwepo hata kama ni msanii, huyo ni mkwe. Rayvanny naye ambavyo akili ndogo naye kaposti. Mnyakyusa wapi wewe? Unatudhalilisha. Huyo ni mama mkwe. Sio unajua Wanyaki tunavyoishi na mama mzaa chema haihusishi hainihusi ila roho hainihusu ila roho inaniuma, naona kama mimi ndio nafanya hivi. Kwa upande mwingine watu imewagusa sana kuona kwamba ni jambo kama la kushusha heshima hivi, yani kama Rayvanny anazingua ama Kajala anazingua, inabidi heshima iwepo, hata kama ni kisanii haifai kabisa kwao kufanya vitu kama hivyo, kwamba yani mama kazingua kitendo cha yeye kuimba ule wimbo na kujiposti, Rayvanny naye kazingua kitendo cha kuriposti ule wimbo. Anamwambia sasa wewe ni Mnyakyusa wa wapi? Anyway, wewe kwa upande wako unahisi wamezingua hawa watu, Kajala hakupaswa kufanya hivyo kutokana na kwamba huyo ni mkwe wake, sasa hivi anatakiwa aonyeshe respect hata aina ama lifestyle yake namna ilivyo mbele ya mkwe wake. Je, amestahili kuimba wa wimbo kwa lengo la kumsapoti ama angeweza tu kufanya kitu chochote kile, angeweza pia kumsapoti kuliko kuyaimba hayo maneno. Lakini kitendo cha Rayvanny kumposti hivyo Kajala na kumtagi tu hivyo, kuandika Kajala Masanja na kutoandika mama kama ambavyo awali walikuwa wanafanya wakipostiana, je, ni kitu gani ambacho hapo kinakujia akilini kuhusiana na mahusiano yake Kajala, I mean Paula pamoja na Rayvanny? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia na kusubscribe channel hii. Mary Joseph.